Those passports must be collected within 30 days, commencing 25th September 2023.
Hii ndio ilikuwa ahadi alipokuwa waziri wa usalama. Ahadi ya kuwaondolea Wakenya dhiki na kero ya kupata pasipoti na vitambulisho.
Mr. Speaker, on the first issue of IDs,
Kero iliyochangia baraza la mawaziri kuvunjwa. Hata hivyo, ameteuliwa tena na ahadi ni hii.
Regarding passports a couple of times, and you know passports are the most important. You initially said within a day, within a week, within 2 weeks, but apparently the passport issue has not been sorted out.
We have cleared the backlog from 784,000 when it was at the highest, and today there is no backlog. We are issuing passports within 7 days, starting 1st of August today. That was our deadline. We complied with that deadline 4 weeks ago. Our next deadline is therefore to bring the passports waiting period to 3 days by 1st of November this year.
Ahadi za Kindiki bado hata hivyo hazijawafurahisha ambao wanaendelea kusubiri, kwani waliko mambo ni tofauti. Katika mitandao ya kijamii na mitaani, Wakenya wangali na shaka kuhusu ahadi ya Kindiki.
Ukiangalia ilikuwa September na it's almost we are going to August, September, so inaenda mwaka moja. I'm yet to receive, bado inasema production, yet nili update the prices zenye zilikuwa wanataka nikaongeza na bado sijaweza kupata. Ile shida tuko nayo ni kuwa kwa kweli wanaongea wanasema, lakini kwa ground haifanyiki.
Niliapply 1st of September last year 2023. It's been like 11 months hadi sasa ndo nimeipokea.
Kuhusu utoaji wa vitambulisho vipya vya Maisha Card na kusajili upya baada ya miaka 10, kumekuwa na hisia mseto miongoni mwa Wakenya.
Sioni kama itakuwa bora tu renew hiyo ID, tunatumia pesa ikipotea tunatumia pesa, na bado ukienda hicho kipindi cha kurenew tutangoja kwa muda kiasi, so utakuwa umesimamishwa kiasi kikazi yako.
Waziri Kindiki pia amelaumu kesi mahakamani kwa ucheleweshwaji wa utoaji wa vitambulisho. Wakati huo huo, idara ya uhamiaji leo imetangaza kuna zaidi ya pasipoti 100,000 ambazo hazijachukuliwa na waliotuma maombi. Hati hizo za kusafiria zitaharibiwa baada ya miezi 6 ijayo endapo hazitakuwa zimechukuliwa na wenyewe. Wahusika wametakiwa wafike katika ofisi walizotuma maombi kuchukua hati zao za kusafiria. Ndani ya miezi 20 aliyohudumu kama waziri wa usalama, waziri mteule Kindiki Kithure alikabiliwa na kitendawili cha kucheleweshwa kwa utoaji wa pasipoti na vitambulisho, na huku akiwania kwa mara ya pili kupata nafasi hii, Wakenya wengi wana matumaini finyu kuwa hali hii itabadilika. Milia Kisienya, Runinga K24, kaunti ya Nairobi.